Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, unakuwa unaweza kupata fursa ya kuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye utakwenda kutizama taarifa ambayo imeweza kutoka, na bila kuanza kuhangaika huku na kule kuweza kutafuta taarifa, wewe unakuwa unazipata moja kwa moja kwenye simu yako. Huoni kama hilo ni jambo la neema kabisa? Cha kufanya ni kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele. Taarifa nyingine muhimu kabisa ni kwamba pindi ambapo ukifanya hivyo utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukwambia bana kuna taarifa mpya na wewe unaweza kuitizama. Maoni yako ni muhimu kabisa. Upande wa comment unaweza kuniachia hapo kuhusiana na taarifa hii, wewe umeionaje? Maoni yako ni yapi? Nami nitakuja kuyapitia kwenye upande wa comment. E bana, tunaendelea kuweza kuliangazia sakata la klabu ya Young African juu ya kile kilichoitwa kwamba ni wizi wa wazi. Afrika nzima sasa hivi imekuwa ikiweza kuungana na klabu ya Young African juu ya kuweza kudai haki ya klabu ya Young African juu ya kile kilichoonekana katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns kule Pretoria, katika uwanja wa Loftus nchini Afrika ya Kusini, baada ya Yanga kuweza kunyimwa goli lao la wazi na kuweza kusababisha kuweza kuondolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuweza kwenda kwenye mikwaju ya penalty ambapo Yanga walikosa mikwaju ya penalty. Mamelodi wenyewe wakafanikiwa kuweza kusogea katika hatua ya nusu fainali. Lakini kwenda Mamelodi hatua ya nusu fainali sio story. Story ni kwamba wameendaje na wamefika fika vipi, ndio kitu ambacho hiko imeweza kupelekea baada ya Yanga kuweza kuandika barua kuelekea CAF. Unaambiwa barua hiyo imeweza kuombwa iende moja kwa moja katika shirikisho la soka duniani FIFA, kwa kile kinachoonekana kwamba pengine kuna maslahi binafsi ya watu yameweza kuingia katika soka, huku wengine wakiweza kuamini ya kwamba pengine labda ukaribu wa Mamelodi Sundowns pamoja na klabu Mamelodi Sundowns pamoja na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, pengine kuna kitu ambacho kinawaunganisha, ndio maana limeweza kutokea tukio kama hilo, ikionekana ya kwamba pengine mwamuzi wa mchezo huo inawezekana kwamba pengine alipewa kibunda kile kinachodaiwa katika kuweza kupanga matokeo ya mchezo huo. Sasa kwa taarifa ambayo sasa hivi inaendelea ni kwamba ile barua imeweza kuwasilishwa katika jopo la viongozi wa kule FIFA, na wamekuwa wakiifuatilia kwa kila hatua, na sasa hivi wameweza kutoa mapendekezo kwamba waanze kufanya uchunguzi kuonekana kwa tukio lile na kabla ya matukio nyuma. Je, kuna viashiria vya upangwaji wa matokeo? Kwa hiyo unaweza kuona kama sakata hili wenyewe wanalichukulia kwa udogo, lakini kadri siku inavyozidi kwenda limekuwa ni kubwa na limekuwa likiweza kumchafua rais wa shirikisho la soka Afrika CAF kupitia Mamelodi ambao inadaiwa kwamba pengine ni miongoni mwa wamiliki wa hiyo timu. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba pengine sakata hili litakapokuwa likiweza kuzidi, ni yapi madhara ama ni ipi adhabu ambayo watapata hawa wote watatu ambao wameweza kuhusika kwenye sakata hili. Hapa nazungumzia Mamelodi Sundowns, Kocha hapa nazungumzia kumrazi refa wa mchezo ule pamoja na rais wa shirikisho hilo, kwa sababu na yeye pia ndo anatoka nchi moja na Mamelodi Sundowns ambao ni Afrika ya Kusini. Tukianza kwa Mamelodi Sundowns, adhabu ambao watakayopata baada ya kuweza kukutwa pengine wamehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye kupanga matokeo ya Yanga kutolewa katika hatua ya robo fainali ya CAF. Sasa adhabu ya kwanza kwa Mamelodi Sundowns, wenyewe pengine wanaweza wakafungiwa kuhusiana na mashindano haya kwa kipindi cha muda, na hata kama Mamelodi Sundowns atakuwa amesogea hata hatua ya fainali ama akaweza kuchukua hata kombe, pengine bado labda uchunguzi utakuwa bado unaendelea kufanyiwa uchunguzi, ama itakuwa bado ama itakuwa tayari uchunguzi umefanyika hapa hapa. Kama uchunguzi ukifanyika wakati huu kabla ya michezo ya nusu fainali haijachezwa, basi Mamelodi Sundowns ana uwezo wa kuondolewa kwenye mashindano kutokana na adhabu ambavyo zinavyosema. Pia kama atakuwa yuko bingwa tayari, labda amefanikiwa labda kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo basi pia wana uwezo wa kumvua ubingwa na akahesabika kama hakuchukua ubingwa, na pia itatoka adhabu kali, pengine labda wanaweza hata kupigwa marufuku kuweza kushiriki ligi ya mabingwa kwa kipindi cha muda fulani, pengine hata miaka 5 au hata kwenda zaidi, kutokana na kosa hilo la upangaji matokeo, kwa sababu ni kosa kubwa kwa mujibu wa FIFA. Ukija kwa mwamuzi, mwamuzi ikibainika ya kwamba pengine labda alikula kibunda, Waswahili wanasema hivyo, labda alikula pesa kutoka kwa watu binafsi kuja kuiua Yanga, pengine na yeye anaweza kukutana na kifungo pengine cha maisha kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, yani atafungiwa pengine kujihusisha na masuala ya kimichezo labda kwa maisha yake yote. Tumeweza kushuhudia hata hapa Tanzania kuna baadhi ya viongozi washa kufungiwa kutokujihusisha na soka kabisa yani. Kwa hiyo pengine na yeye inaweza ikamkumba adhabu kama hiyo ya kuweza kufungiwa hivyo. Na pia kwa rais wa shirikisho la soka Africa CAF, pengine ikibainika ya kwamba yeye rais kidogo ndo mambo waga yanaenda mbali zaidi, ambapo wakati mwingine yanaweza kaingizwa mpaka mambo ya kisheria zaidi, ambapo unaweza ukashuhudia mpaka rais ameweza kupandishwa hata kizimbani kwenye mahakama kabisa. Na wakati mwingine waga tunashuhudia wakati mwingine huwa wanapata kabisa na vifungo kwa sababu ya kufanya vitendo ambavyo pengine labda vinaimanika kwamba ni kuharibu mpira ama rushwa, unaona katika michezo. Kwa hiyo wakati mwingine huwa zinakwenda zinakuwa adhabu ambazo inaweza kumfanya mtu akaweza akakaa hata jela. Unaona hata hapa Tanzania kuna baadhi ya viongozi miaka ya nyuma waliwahi kukumbwa na kashfa na wakaenda jela kuhusiana na huu mpira ambao tunauzungumza saa hizi. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo sakata hili sio tu kwa Yanga kutolewa, hata hawa watatu kidogo lazima waanze kujitafakari, kwa sababu pengine lungu linaweza likawa ni zito kutoka FIFA na mambo yakaharibika zaidi kwa upande wao. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona hayo ndo maamuzi ambayo FIFA wanaweza wakayafanya miongoni mwa mtu yeyote kati yao ambao pengine atakutwa na hatia.